Kwa nini hautaki kunielewa? Maana kila siku mimi naomba kitu kimoja tu. Nimekwambia mimi swala la kupita barabara ya lami nimeshachoka mama. Basi nipite angalau barabara ya vumbi nione napo kupoje. Lakini wewe unakuwa mkaidi. Kwa sababu gani?
Finya. Acha kunifinyia finyia maneno. Wewe zungumza na usizunguke sana. Kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuzungumza hili mambo. Mara nyingi umekuwa ukirudia. Kitu gani usichokielewa? Nishakwambia sitaki. Yaani sitaki na sitaki kweli.
Sawa kama hutaki, lakini labda mimi nikuulize kitu. Kwani wewe huwezi kumpa mpenzi wako kitu ambacho anakipenda? Kwa sababu kama watu kweli mnapendana, basi lazima muwe mna itikadi ya kusikilizana. Unamsikiliza mwenzako kiu yake nini, mpe anachokihitaji. Asiwe kunipa tu siku moja, tena siku moja basi hata hivi tu kidogo kidogo tu, alafu nichomoe. Wewe bado unakuwa unanilii kweli rafiki yangu?
Ah, yani kweli unamaanisha maana yake hujawahi kusahau kabisa kupita mlango wa nyuma, si ndio?
Hey.
Kabisa, yani kwamba oh, nimechoka kupita barabara ya vumbi, nataka niingie barabara ya rami. Ya rami imenichosha, nipite barabara ya vumbi. Barabara zote zitakuchosha. Kwa hiyo umeamua sasa kuniomba na mimi sasa uzunguke sasa. Nisikilize nikwambie Kufinya. Mimi sio kahaba bei poa. Sio kahaba nafuu. Ukitaka wa madem nenda Sinza utawakuta, lakini sio kwangu mimi. Kweli pesa ni kipaumbele changu, lakini sio kwa hivyo.
Kwa hiyo mimi nazungumza na wewe kwa kiustaarabu, kiutaratibu, unanipandishia sauti, si ndio?
Ah, kwa hiyo kuomba maana yake kuna maridhiano. Uombe upewe. Nimekukatalia, unataka nini sasa? Nimekataa, sitaki.
Sikiliza nikwambie. Sasa kama hujui, leo umepanda mtumbwi wa kibwengo.
Ai, basi nataka nione nikiupanda. Sikiliza kwanza bwana. Basi kwanza.
Hapa nimekupigia simu kuna sehemu nataka unipeleke. Chap. Tena naingia wala sitachelewa. Maana wewe unanipeleka sehemu afu unaondoka unasahau kabisa kama kuna abiria ulimpeleka Samu.
Mimi nitazingatia hilo swala la kukufuata, maana ile siku unajua ilitokea emergency, unajua kuna abiria alinikodi pale, basi akanipeleka huko mabondeni huko sijui wapi huko. Kweli afu mafuta umeona sasa, tumefika kule mafuta yameniishia. Baada ya mafuta kuniishia nikajikuta nimechelewa hata kuja kukufuata. Mimi nimekokota hivi pikipiki.
Abiria umeenda kwa wifi huko unajishauri abiria.
Shishi. Mimi natoka.
Unaenda wapi tena dada?
Natoka.
Ndio, unatoka unaenda wapi?
Kuna kitu hujaelewa hapo?
Leo namna wewe nataka tukae tuzungumze kuhusu maisha. Tunaonyesha vipi maisha?
Yaani nikae tufanye maisha. Shishi, wewe siku hizi umefikia hatua kunishauri mimi kwamba tukikaa tukizungumza mimi nawe tunafanya maisha. Unanishauri.
Kwa hiyo dada, ni huyo Justin wako huyo anayekuhangaisha, anayekupurukusha, ndio amekuwa muhimu sana kuliko hata mimi mdogo wako.
Yaani mimi na kutoka kwangu kuna kuumai kwamba nibaki ndani tukae. Kwa utakula hii miguu yangu au utakula hii sura yangu? Ndio maana yake, si ndio?
Lakini mimi dada sijazungumzia kwa ubaya.
Shishi, niambie unataka kitu gani? Labda okay, sijakufanyia chochote kwa dada, mimi nataka ubaki, kuna jambo ambalo labda limeni. Si uniambie una shida gani wewe? Aya, ulikuwa unataka nifanye nini labda?
Yaani mimi issue ni kwamba leo usitoke au wanaume dada hata kusaidia chochote.
Tena ukome Shishi kunitajia jina la Justin mdomoni kwako. Justin ameingiaje kwenye mazungumzo yangu mimi na wewe? Aya, huyo Justin sasa naenda kumtafuta ndo akuletee hiyo pesa ya kula wewe. Hivi anayekufanya ukae ndani nani?
Anayelipa kodi ya hii nyumba nzima nani? Ni wewe hapo, si ndio? Anayekulipia ada ya shule ni nani? Ulishakosa ada ya shule ukakaa humu ndani hata siku moja? Kuna siku ambayo umekosa kwenda shule wewe kwa sababu umekosa hela ya kula au umekosa hela ya matumizi huko shule, si ndio? Aya, niambie kitu gani unataka nifanye labda. Nikutafutie mtu gani ambaye ukakaa naye unaweza ukamsikiliza mkakaa?
Yaani bora hata mama angekuwepo na hisi angenielewa.
Bora mama yako angekuwepo, si ndio eh? Mara ya kwanza kuna mashangazi zako kibao ungeenda kukaa kwake. Kamfua mama yako makabila ya baba yako aje kukupe msaada. Tunawataka tofauti na mimi. Una hamu sana ya kumuona mamako leo. Yaani leo ndo umekumbuka baada ya kufikia huo umri. Na sio mimi. Unatakiwa kuniombea shida dada, naenda kufike salama, urudi salama, unione hapa nikiwa mzima. Una mtu mwingine kukaa naye tofauti na mimi wewe?
Sawa dada, inatosha basi nenda.
Ndio nishasema natoka. Sasa nikitoka na wewe utoke. Nakwambiaje Shishi? Ninapotoka huu mguu nikute humo ndani vyombo umeosha, umemaliza kila kitu. Kama ni kupika, pika ule, ukishachoka lala humo ndani. Tumeelewana eh?
Mimi nimeshakwambia, yani mimi kwenye kuchagua sijawahi kupotea. Yaani nikikuangalia jinsi ulivyokuwa mrembo, hakuna sababu ya kukusifia kwa sababu wewe ni mrembo moja kwa moja.
Kweli eh? Na siku nikikuta kuna mtu mwingine unamsifia au kama kuna mtu mwingine yuko pembeni utaniambia.
Yaani mdomo wangu mimi umsifie mtu mwingine? Alafu wewe.
Si masiala bana.
Masiala anafanana na ukweli.
Kwa umenona?
Ah.
Basi bwana, cheka kidogo. Lakini madangu sio hiyo bana.
Madako ni
Kufinya. Si unajua leo mimi nilivyo mnyonge na sio kawaida yangu.
na nimeshangaa kwa nini umekuwa umepoa hivi.
Unataka nikwambie?
Hayo majibu bwana. Hebu zungumza.
Utanifanya nicheke?
Sasa wewe tena unauliza kucheka hapa, mimi nikiamua kukuchekesha utacheka mpaka mbavu zitatoka zitakaa pembeni. Sasa ninachofia usije ukakata moto kabisa.
Ah, bana mimi shida yangu ilikuwa ni pesa tu. Na ndio kitu pekee kinachonifanya mimi nifurahie. Mimi nikikosa tu pesa kweli naumwa yani. Naumwa kweli.
Kwa hiyo ni pesa tu ndio kinakusababisha ukose amani.
Eh.
Mbona pesa kitu kidogo sana. Alafu mimi ujue huwa napambana usiku mchana kwa sababu ya kuhitaji furaha kwako wewe. Kwenye swala la pesa hilo limeisha.
Ay. Sasa mimi nitoke kwako niende wapi?
Hilo swala limeisha kabisa hilo. Tunalimaliza.
Kwa utanipa?
Nakupa. Kwa nini nisipokupa wewe nikampe nani?
Subiri kwanza. Pandisha juu. Huyo nani?
Sasa wewe huyu mjui kumbe? Huyu si mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu. Alafu nikwambie kitu sasa mke wangu. Yaani nampenda huyu dada. Yaani ndio hivyo tu, Mungu amempenda zaidi. Ila nikwambie ukweli. Huyu bwana amefariki sasa hivi napata mwaka wa pili sasa hayupo duniani. Sasa mimi kwa kumwenzi kwake ndo nimeamua kumweka hapa. Ili mradi nikikaa hivi nikiwa namwangalia, na ndio maana unaona napenda sana muda mwingi kukaa na naitazama hii simu hivi. Baby.
Mtoka bana. Hivi una akili timamu kweli? Eti mimi nampenda sana huyu hapa ni mdogo wangu. Mdogo wako marehemu amekaaje kwenye wallpaper hapo?
Sasa jamani mpenzi, tatizo liko wapi? Huyu si mdogo wangu na nilimuweka tu hapo mimi kama kumwenzi.
Yaani kwa maana mimi unidanganye kwamba marehemu kakaa leo. Yaani unaweka kitu kilichopita unaniweka hapa? Picha yangu kwa nini usiniweke hapo unaniona mimi kila siku? Unatakiwa usifie kilicho chako na ndio unachotembea nacho kwenye simu niweke mimi basi.
Basi shika, shika hii simu, shika. Shika, shika.
Kwani shika nifanye nini?
Iweke hiyo picha kwako wewe. Mimi sitaki wewe nigombane na wewe wala sitaki nikuuzi. Weka picha yako hapo.
Ndio nilolitaka. Natoa na hiyo picha si ndio ya mpenzi wako, sitakuwa mdogo wako marehemu tajua wenyewe. Marehemu toka lini akakaa hapa?
Usiseme ya mpenzi wangu hapo utanikwaza. Huyo ni mdogo wangu, ni dadangu, wewe ni wifi yako. Angekuwa hapo hai, Saizi wewe ndio ulikopo huyo rafiki yako.
Nalitoa bana wifi wapi? Ushanitambulisha wifi wangapi? Kwa nini na maana nisimjue mimi wifi yangu maana ushanitambulisha. Ndio nishatoa haya. Umeridhika?
Wewe nani?
Nikuulize wewe.
Usinivuruge, umesikia wewe dada? Nakuuliza wewe nani na hapo mfuata nini?
Na mimi nakuuliza swali hilo hilo. Wewe nani na umekuja kufanya nini hapa?
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi siongei na wewe, mbwa wa kufugwa wewe. Nataka niongee na huyo anayekufuga wewe, mbwa koko wewe.
Sikiliza nikwambie. Ukiwa unamtafuta huyo mfuga mbwa, ongea kwanza na huyo mbwa wake afu ndipo ongee naye. Na kwanza nikwambie, wewe ni sawa na kipande cha sigara kilichotumika. Uko wapi? Uko nje. Mimi niko wapi? Siko ndani? Sasa amua unachofanya.
Pisha bana.
Nakwambiaje? Pita huko.
Wewe unapita huko.
Pita.
Unapisha upishi.
Nakwambia pita huko. Wewe unataka kuingia ndani, ingia.
Baba nisikize, nipeke hapo mbele kidogo hapo.
Msubiri kwanza. Mbele ya wapi?
Unaona njia hii? Kuna nyumba fulani iko pembeni pale ina bati bati fulani hivi. Choka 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 choka.
Bati bati fulani wapi?
Bati bati fulani hivi kama vile imechoka choka fulani hivi.
Okay, sikiliza sasa mjomba. Mimi hapa kuna dili yangu namfuata, tafuta bodaboda kukupeleka.
Mjomba, kwani uko unaelekea wapi? Wewe unaelekea wapi huko?
Nishakwambia tafuta bodaboda.
Unaelekea wapi? Wewe unaelekea wapi? Si ujibu tu swali babu.
Mimi naenda hapo nyumba nyeupe.
Sasa si ndio njia mjomba hiyo? Si ndio njia babu, ukishafika pale niacha mimi napiga zangu nyumba Diamond pale chap chap.
Hebu subiri kwanza, rudi hapa. Sikiliza. Mjomba, hivi unaelewa Kiswahili uelewi? Nimekwambia kuna mtu namfuata. Na huyo mtu ninayemfuata huko, yaani zikipotea dakika 3 tu hapo, lawama. Sasa unaponiambia nikupeleke wewe, wewe unaambia nyumba nyeupe, nyumba hata kama nyumba nyeupe huko unapoelekea wewe, mimi sijui unaelekea maeneo gani.
Sasa mjomba nisikilize sasa nikwambie kitu moja. Wewe unaelekea nyumba nyeupe na mimi ndo naelekea mitaa hiyo hiyo. Wewe niacha njiani pale, mimi napiga zangu nyumba Diamond. Kwani si mdogo mdogo tu chap chap baba. Washa boda twende baba. Ah.
2000 nauli yake.
Baba, kwani si unaelekea huko? Si ndio pale nimeleta nyumba nyeupe?
Mjomba, mimi ndo nimeshakwambia pikipiki ya kwangu na mimi ndo nina mamlaka. Nimeshakwambia nauli yake 2000.
Poa, poa, twende.
Unanielewa? Hiyo 2000 ipo, niwashe Honda tusije tukagombana mbele huko.
Baba, twende. Twende.
Tukaletana lawama tu huko mbele. Mimi sitaki lawama maana tutamaliza kabisa.
Eh bwana. Ona sasa, ona sasa, ona.
Tulia. Mjomba, mimi nakunja hivi. Shafika hapa.
Yaani unasema?
Nakwambia mimi nimeshafika, mimi nakunja hivi, wewe si unanyosha hapa ushafika, shida nini tena? Nyumba nyeupe si ndo hapa?
Aya. Ai.
Nini tena?
Baba nisikilize. Yaani unavyoniona hapa nimesahau vitu muhimu.
Oh, asikilize mjomba. Usinileteze sheni, sawa? Mimi nipo kazini hapa ujue, unazidi kunipotezea muda unajua.
Nimesahau daftari, nimesahau kibegi. Na mbaya zaidi, hela ambayo nataka nikupe wewe ipo kwenye kibegi. Rudishe.
Hem, subiri kwanza. Hivyo mjomba unajielewa?
Ah, najielewa, ndio maana umenipa uongozi kwenye kausha damu huko.
Mimi nadhani wewe hujielewi. Yaani huko kote tunapakizana pakizana huko, unanisimamisha pale unaniambia nipeleke sehemu zangu. Ina maana ulikuwa hujajiona kabisa kwamba wewe begi huna, hujajiona kama daftari huna.
Unasikiliza. Wewe si ndio ulikuwa kwenye kile kijio cha bodaboda pale, sijui nini, sijui mbodei, sijui kitu gani ile ile. Nakujua, si ndio wewe?
Wewe msanii eh?
Hapa mimi na usanii gani?
Wewe msanii.
Achana na masuala. Hebu andika namba hapa nitakutumia kwenye simu.
Unaona? Ndio maana nakwambia wewe msanii.
Baba, sina hela. Sawa? Kibegi nimekisahau. Sawa?
Mjomba, sikiliza. Mimi usiniletee sanaa yako. Mimi nimeshakujua wewe msanii na unaniact afu mimi sio msanii, sio mwigizaji, sio msanii mimi. Sawa? Wewe kama umezoea kuact ya watu huko wanakubeba bure, basi usizane na mimi kwamba ndo wao. Hii namba nyingine. Si unanielewa?
Taratibu sasa
Naongea taratibu ili watu wajue kama wewe nakudai, ni fiche fiche nini wakati mimi nakudai hela yangu, mimi nishakubeba hapa nataka hela yangu, nishachoma mafuta yangu. Si unanielewa? Sasa mimi usiniletee sanaa, mimi nachotaka nipe hela yangu.
Andika namba bwana.
Sikiliza mjomba, mimi siigizi, sitaki simu yako. Mimi nachotaka hela yangu. Usiniletee sanaa, mimi sio msanii na wala sio mwigizaji. Sawa? Maswala kama wewe ushazoea zoea kuwaletea letea watu sound sound huko mitaani, kama ndo tabia yako, basi hapo umeingia cha kike. Mimi sio mwigizaji. Nipe hela yangu mimi niondoke. Unanipa simu, mimi simu nifanye nini sasa?
Unaandika namba na kutumia hela kwenye simu yako. Yaani ingefika tu ndililili. Tilu, tayari hela imeingia. Shida iko wapi baba? Alafu nakupa na vyeo. Sawa? Kokote nakoenda. Kokote. Kausha damu, kwenye vichochoro si wapi sokoni si wapi. Baba wewe ndo bingwa, wewe ndo engineer. Boda boda wangu. Andika namba hapo.
Ah, nichekesha kizenze jamaa.
Sisi wanaume bwana, sisi wanaume tuwasaidiana shika.
Ila nimekumaindi kishenzi mwanangu. Oh, sikia. Ilikuwa 2000 na kudai. 2000 yangu hiyo inakuja kuzaa 2000. Yaani siku tu tumeonana mimi na wewe 4000. Yaani manake nakudai shilingi 4000 kwa sasa hivi. Usiachie mdomo wazi kama simba katega nzi. Nakudai shilingi 4000. Si unanielewa? Mjomba, popote unapoiona hii namba, yaani sio tunaonana tu unanikimbia, na tukionana tu ukinikimbia, mjomba hiyo kesi. Yaani nikikukimbiza nikikukamata hela inazaa. Nimeshaongea.
Ah. Sijui boda boda nyingine, sama boda boda wengine wana kipengele hapo.
Naam, halo. Ah, nipo huku, kuna abiria nimemfuata huku. Kuna abiria nimemfuata huku. Eh. Nani? Ah, sijaongea naye. Maana sijatulia bado, nikitulia nitampigia. Eh, sijatulia bado. Wapi? Haya, poa.
Samani. Karibu. Ah, asante sana. Karibu. We bila shaka ndio Mbwiga.
Ndio, ndo mimi.
Thank you very much. Sasa mimi ni mshirika wa Kausha Damu. Baba yako aliingia katika kikundi chetu sisi cha Kausha Damu ambacho kinatoa mikopo mbalimbali. Sawa? Kama unavyoona watu hao walioshiriki katika mikopo. Baba yako yupo anadaiwa shilingi 600,000 na hajatoa hata sumni, hata senti 10. Sisi tunaelewana vizuri? Katika kuchunguza chunguza tukaambiwa kwamba kuna mtoto yupo. Ndo wa kwanza na ndo wa mwisho, si ndo wewe?
Ndio, ndo mimi.
Kwisha. Deni lilipwe. 600,000.
Kwanza ndugu yangu samahani. Sababu kulingana na mazingira mimi mwenyewe mgeni Nimekuja tu siku so nyingi. Kwa naishi huko kijijini kwa bibi. Kwa mazingira yenyewe haya mimi mwenyewe mgeni. Nimekuja tu ili mradi nilinde nyumba isikae peke yake. Sasa kuhusu hiyo hela kwa kweli kwangu itakuwa ngumu. Kwa sababu mimi mwenyewe sina mishemishe yoyote hapa. Nipo tu naamka nashinda, sina cha kuniingizia pesa. Kwa sidhani kama nitaweza kuilipa hiyo hela ndugu yangu.
Sasa bwana, wewe mimi nikikuangalia vizuri, uwezo wa kutoa 600,000 huna. Uongo kweli?
Kweli bro.
Una kabisa maskini ya Mungu, una. Sasa waambie ndugu zako. Sawa? 600,000 ilipwe. Msipolipa, mimi naona hapa vitu vinanawili nawili kidogo. Vitu vipo vya kubeba. Sasa kwa makini. Sawa?
Haina shida, nimekuelewa.
Ah, la.
Halo. Shikamoo shangazi. Mi mzima kidogo. Kuna jambo tu aliko sawa. Shangazi bwana, kumbe mzee alikuwa anadaiwa huku. Hasa wale mabwana wenye mkopo wamekuja leo asubuhi hapa, wamenipa siku chache tu. 600,000 ndo alikuwa anadaiwa. Ndio shangazi mwenyewe sijui alichukua za nini hizo hela zote hizo. Ninakwambia mwenyewe sielewi hapa, yani sielewi nafanya nini. Wamenipa siku chache tu, yani manake tukichelewa kuzirudisha hizo hela wanakuja wanaipiga mnada hii nyumba. Amna, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kukupigia kukuelezea hili. Sasa shangazi, hapo tunafanya nini yani? Ili nikae na amani mimi huku tufanyeje hapo? Ndio kilichobaki hicho shangazi, yani waambie na wengine ndugu zetu huko. Shangazi ni hatari. Waambie tu huko watu wajichange change kidogo tupate hela tuirudishe jamani, ili mimi niweze kukaa kwa amani huku. La sivyo mimi nitakuwa mzururaji tu huku. Sawa shangazi, lifanyie kazi hilo. Aya, nakuamini, ndio maana nimeanza kukupigia wewe kabla ya mtu yoyote. Aya, sawa shangazi.
Habari yako?
Karibu.
Asante. Kuna mtu nimemfuata hapa.
Humu ndani?
Yeah.
Una uhakika ni huu mlango?
Dada yangu. Huyu dada mimi ni abiria wangu. Na sio mara moja mara mbili kumleta hapa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba ni chumba hiki. Maana nimeshamleta mara kadhaa. Ni mdada fulani hivi mweupe, ana mwili lakini sio sana, halafu anapenda sana kujifunga kitambaa kichwani kwake.
Sina maana mbaya kuuliza, yaani nataka kuhakikisha kwamba kama ni kweli huu mlango au mlango ule wa pili. Humu hakuna mtu alioingia.
Labda nikutajie jina huenda ukawa unamfahamu. Anaitwa Chichi.
Ni kweli ameingia humu ndani. Lakini toka alivyoingia ameniomba pumzike. Ni ndugu yangu naelewa. Kwa hiyo unaweza ukaondoka rafu njoo kama nusu saa au lisali moja unaweza ukamkuta ameamka. Unaweza ukarudi. Yupo, unaweza nikamwamsha kwanza. Lakini kwanza unaweza ukaingia ndani tuzungumze.
Sijakuelewa, yani tuzungumze nini sasa mimi na wewe? Mimi sina muda wa kuzungumza. Yaani muda niliokuwa nao muamshe huyo dada mimi niondoke naye.
Karibu, shikamoo.
Wewe shikamoo unampa nani wewe? Yaani unampa shikamoo nani? Unataka uninyime nini? Eh? Dada mrembo. Katoto ka 2000. Acha nayo. Dada yako nimemkuta.
Dada yangu hayupo.
Nilijua. Nilijua dada yako simkuti, nilijua. Natoa mbulika zangu huko na kuja hapa juu sasa nikifika hapa dada simkuti. Ehe, wewe ulikuwa wapi siku zote? Mbona nilikuwa sikuoni hapa?
Si umenikuta leo?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa shule.
Umo umo. Ulikuwa shule. Yaani pesa za kausha damu zilikuwa zinakuja shuleni. Ndio eh? Sasa leo nimekuja kuchukua vitu.
Wewe huwezi kuingia humu ndani. Si nishakwambia hayupo. Sasa unaingia ndani kufanya nini?
Tunashindwana. Sasa njoo hapa ngoja kitu moja.
Wewe vipi?
Mimi vipi eh? Huu mkopo unalipwa kwa lazima. Si naona vizuri? Dada yako akija, mwambie deni nimelimaliza. Sawa eh? Nimefanyaje? Nimelimaliza. Tumemalizaje? Mimi na wewe tunamalizana. Kazi tunayo. Haya.
Koma. Hivi una akili kweli wewe? Umefuata mkopo, umefuata mambo mengine hapo. Alafu sikia, siku nyingine ule wako urudie. Tafuta haya mashaka.
Biti yani. Unanipiga biti. Mzee mzima nimeumbuka. Biti. Sasa nisikilize. Naenda kuchukua kikosi kinakuja hapa kuchukua vitu. Muone kwanza. Sura mbaya, sijui unamtamana nini kwanza huyu. Chezea kausha damu nini wewe? Kwanza muone na una bahati. Leo ningekufanya kitu ambacho hamna leo.
Boda, haukustahili kuwa hapa, lakini kwa kuwa imebidi, acha iwe. Ninachokihitaji kutoka kwako ni jambo moja tu. Nahitaji unisaidie. Utakuwa tayari?